For the public consumption. Gen Man is here.
Kwa nchini Uganda, taarifa kubwa ambayo kwa sasa imechukua nafasi inamhusisha dada wa msanii na pia mwanasiasa mkubwa Bobi Wine. Huyu ni Irene Kayemba ambaye siku ya Christmas huko nchini Uganda aliwalikwa na familia wote akiwepo kakake huyu yani Bobi Wine kushiriki kwa pamoja kama wanafamilia siku hiyo ya Christmas kwenye mjengo wake wa kifahari ambao kwenye mitandao ya kijamii imeweza kuzua gumzo kubwa sana, hasa kwa mashabiki wanaofuatilia watu hawa. Licha kuwa Irene Kayemba si mtu maarufu sana na amekuwa akijihusisha na muziki kwa kutoa kazi kadhaa kama ambavyo kakake alikuwa akifanya hapo mwanzo, kujihusisha na muziki zaidi, hajafanya vizuri huko, lakini imeelezwa kuwa ni mfanyabiashara na amekuwa akifanya mambo mbalimbali kama sehemu ya kumtengenezea pesa. Lakini kupitia video hii ambayo imemuonesha Bobi Wine pamoja na wanafamilia wengine ambao wamejumuika kwenye mjengo wa Irene, watu wengi wameweza kujiuliza, je, ni biashara pekee ambazo zimeweza kumfanya kuwa na vitu hivi vya ufahari kuanzia nyumba, lakini ukiachana hivyo, eneo kubwa la hii mansion ambapo limejengwa, na sio hivyo tu, mandhari mazuri, yani ukitazama urembo, ukubwa wa eneo na jinsi ambavyo mjengo huu umejengwa, imeonyesha wazi ya kuwa ni fedha nyingi zimeweza kutumika, na wengi kuhoji ni kupitia biashara na mambo mbalimbali ambayo anayafanya ama ni mkono wa kaka yake Bobi Wine. So hizi ni picha ambazo zinaonyesha wakiwa pamoja, lakini hii ni video ambayo inaonyesha sasa wanafamilia hawa wakiwa wamejumuika kwa pamoja kwenye eneo la nje, lakini pia mpaka ndani. Tazama video hii na uweze kushusha comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.